Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Hii ni sehemu ya 45, Niende Wapi Ikiwa Dunia Yote Imenichukia. Mtunzi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment, simulizi hii imeweza kuandaliwa na kufikia wewe. Director Owen ndio mimi ambaye niko nyuma ya mic, kazi yangu ukiendelea kuisikia. Tulipoishia sehemu ya 44, tuliishia kijana wetu Masumbuko akiwa amepewa mtihani kwamba kama akiweza kufanya vizuri katika mitihani yake basi ataweza kuijua historia kamili babake kwamba jinsi gani alivyokuwa. Tuliishia sehemu ambayo kijana Masumbuko alikuwa yupo katika tafakari kubwa sana akijiuliza ni kwa nini baba yake aliweza kuwatelekeza ikiwa mama yake ni mzuri kiasi kile, akimwona kwenye picha ilikuwaje baba yake akamwacha? Lakini swali jingine linaloibuka, ilikuwaje amwache yeye ingali kwamba akiwa bado ni kijusi? Hii ni sehemu 45, inaendelea hivi. Bado kichwa chake kiliendelea kumuuma sana, hata rafiki zake alipofika kwenye dawati lake na kumuomba walau apige soga, bado hakuwachangamkia, kitendo kilichompelekea rafiki yake mmoja wa karibu, mwoga mwenzie kwa jina la Salmini, kumfuata. Vipi, mbona una furaha? Nipo sawa Salmini. Hapana, haupo sawa, mimi nakujua wewe. Hivi sasa ungekuwa mbele darasa tunaonyesha na darasa vituko vyako. Mpaka hapo ungepoandikwa jina lako kwenye orodha ya wapiga kelele. Sasa vipi leo upo kimya? Mnyonge namna hiyo? Salmini, nikuulize swali. Aniulize tu. Hivi kwa mfano wewe ungekuwa ukiishi na mama yako pekee, hujui chochote kuhusu baba yako. Siku moja mama yako anakueleza wazi kwamba baba yako alikutoroka wewe pamoja na mama yako tangu upo tumboni, utajisikiaje? Da, yaani mimi ndio chanzo cha mahusiano baba na mama kufa ama nini? Sijakuelewa hapo. Au wenyewe walikuwa na ugomvi wao tangu zamani? Maswali hayo hata mimi yananisumbua kichwa changu ndio. Kwa hiyo kumbe wewe ulikimbia na baba yako? Ah, ndio maana leo una raha. Pole sana. Nashukuru. Kwa hiyo utaendelea kuwa kimya ama? Maana kama pole nimeshakupa. Sasa onesha vituko vyako. Ufurahishe darasa zima tukusifie. Kweli? Na wewe unavifurahia? Sana. Masumbuko hakuna kitu alichokipenda kama kusifiwa. Baada ya maneno hayo kutoka kwa rafiki yake, akanyanyuka na kuelekea mbele ya darasa. Haya, darasa zima kimya, akasema, kisha akachukua chaki na kuanza kuchora katuni ubaoni. Haya, huyu hapa anaitwa Mjusi Kobe na huyu hapa anaitwa Panya Ngedere. Sasa huyu Panya Ngedere na Mjusi Kobe walikuwa marafiki sana. Huu mchoro unaonyesha kiwango cha urafiki wao kilipofikia. Soga zake za michoro zilikuwa zikiwavunja mbavu wanafunzi wenzie. Walipenda jinsi alivyokuwa akiwachora katuni wa kuchekesha, kisha anawapatia majina ya kuchekesha pia. Hujikuta akitengeneza vituko mbalimbali kupitia michoro yake ambayo huwafanya wanafunzi wenzake wafurahi kupitiliza, na hapo ndipo kelele zivumapo. Kwa kuwa darasa lao huwa karibu na ofisi za walimu, basi walimu hutoka ofisini na kuingia darasani kwa ajili ya kukemea kelele kwa viboko.
Ni hapo kiongozi wa darasa ambapo humtaja Masumbuko kama mchochezi wa kelele hizo. Masumbuko huchapwa fimbo, lakini kutafuta kwake sifa humpelekea sahau idadi ya viboko vilivyotua katika tako lake, na hapo hujikuta akirejea tena mbele ya darasa na kushikilia chaki kisha kuanza tena kuchora na kusimulia michoro yake. Hata siku hiyo ilikuwa hivyo hivyo, alichalazwa fimbo za kutosha, akalia sana, baadaye alirejea tena katika kazi yake ile ile. Siku zilizidi kuenda, miezi ikapepea, hatimaye kipindi cha mitihani kilikaribia. Hebu nijitahidi kujisomea, pengine nitafanya vizuri na mama atanisimulia mambo yaliyomhusu baba yangu. Masumbuko alijisemea hapo, akawasha taa na kuchukua daftari lake kisha akaanza kujisomea. Alijitahidi sana kujisomea siku ile kwa muda wa takribani saa 1.5. Hapo akafurahi sana na kulala. Siku iliyofuata hivyo hivyo tena akajisomea. Ndani ya kichwa chake kulikuwa na jambo moja, anasoma ili kufanya vyema katika mitihani na mama yake ampatie hadithi ya baba yake. Hata alipokuwa shuleni alipunguza masiara yake. Sifa alizisahau kidogo na muda mwingi aliutumia na wenzie kwa ajili ya kujisomea darasani. Hatimaye kipindi cha mitihani kikafika. Kama ilivyo kawaida, alifanya mitihani yote. Siku ya kufunga shule, matokeo yakatangazwa shule nzima. Katika wanafunzi 10 waliofanya vizuri ndani ya darasa hakuwemo. Hilo halikumuumiza kichwa, maana ni jambo ambalo kwake hulichukulia kawaida. Hata hivyo amezoea kuzomewa kila matokeo yanapotangazwa, kwani yeye huwafungia mlango wa darasa. Alisubiri nafasi hiyo huku akijisemea, nikibahatika kumzidi mwanafunzi hata mmoja, mama atanipatia simulizi ya baba, lakini nikiwa wa mwisho siipati. Mwalimu mwenye dhamana ya kutaja wanafunzi 10 waliofanya vibaya alimwanzia mwanafunzi wa 10 hadi wa kwanza kufanya vibaya ndani ya darasa hilo. Katika majina yote aliyoyataja mwalimu huyo hakulisikia jina la Masumbuko. Kitendo hicho kikamshangaza Masumbuko na hata wanafunzi wengine. Mbona mimi nimesahaulika kwenye 10 bora waliofanya vibaya? Alisema, akamsogelea mwalimu aliyekuwa akitaja majina. Mwalimu, mimi mmenisahau, sijasikia jina langu. Hapa tunataja majina ya wanafunzi 10 waliofanya vyema na walioboronga. Mengine hatuyataji. Ndiyo, lakini hiyo nafasi walioboronga mimi huwa ninawaongozea. Iweje Jackson ndo useme amekuwa wa mwisho wakati matokeo yote mimi ndo huwa nakuwa wa mwisho? Walimu pamoja na wanafunzi walijikuta wakiangua kicheko kutokana na maneno ya Masumbuko. Mwisho wa siku Masumbuko alitolewa wasiwasi na kuambiwa jambo hilo litafuatiliwa. Sawa, nitashukuru sana, alisema kisha akaondoka. Hatimaye matokeo yote yakatangazwa na shule ikafungwa. Wanafunzi waliambiwa wakutane na walimu wao wa darasa kwa ajili ya kupata matokeo yao ya jumla. Ni hapo Masumbuko alipopata ya kwake pia, lakini haikuwa ruhusa kwa mwanafunzi yoyote kufungua matokeo yake kabla hajamfikia mzazi. Masumbuko alitii. Hivi sasa alikuwa njiani kuyapeleka matokeo yake nyumbani kwao. Alifika na kumkuta mama yake akampatia matokeo yake. Mama ingawa alikuwa na elimu ndogo, lakini hakushindwa kusoma matokeo ya mwanae. Ka, ni wewe ama mwingine? Kwa nini mama? Yaani kati ya wanafunzi 100 umekuwa mwanafunzi wa 80? Siamini mwanangu. Kivipi mama? Umejitahidi kinyume na niliyotarajia. Masumbuko alifurahi sana kusikia vile. Akajitunisha kifua chake huku mama yake akiendelea kumwagia sifa kem kem. Kwani nini hasa Masumbuko anachokipenda kama kusifiwa? Mama, nimefanya hivi kwa kuwa mimi na wewe tuna ahadi. Ahadi? Ahadi ipi iliyokupelekea washinde wanafunzi 20 wote ndani ya darasa lako? Uliniambia endapo nitafanya vizuri katika mtihani wangu, basi utanipatia siri ya kuhusiana na baba. Na hamu ya kujua kwa nini kila siku huwa unaniambia mimi sipo kama baba yangu. Nataka nijue baba yangu alikuwaje na mimi nikoje. Masumbuko baada ya kusema hayo, hapo udhaifu ukamwingia mama yake. Taratibu karatasi ya matokeo ikamponyoka na kuanguka chini. Ni wazi kabisa ndani ya vitu viumizayo moyo wa mama Masumbuko ni pamoja na Maduhu. Kila akimkumbuka hujikuta akiishiwa nguvu, kisha moyo wake humuuma. Hali ile humtokea bila matarajio yake. Masumbuko aliiona hali ile.
Mama, mbona umenyong'onyea ghafla? Ah, hakuna kitu mwanangu. Sawa basi, wacha nipate chakula kisha nikae mkao wa kuhadithiwa kuhusiana na utofauti kati yangu na baba yangu, si ndivyo? Itakuwa vyema sana. Mama Masumbuko aliitikia kwa unyonge, kisha Masumbuko akaelekea jikoni na kumwacha mama yake akishindana na machozi yake aliyokuwa akihitaji kumtoka. Alipoona hali ile inamwelemea, aliingia chumbani na kuchukua kitambaa chake kwa ajili ya kufuta machozi ambayo sasa yalikuwa yameanza kumwagika bila hiari yake. Itaendelea. Pole sana mama yetu bwana. Kweli lazima ungeumia, ila mbaya zaidi ni kwa sababu wewe unaamini kuwa Malihu bado yuko hai. Laiti kama ungejua amefariki, usingelia kwa sababu unaamini kwamba umetengwa. Ungelia kwa uchungu kwa sababu ungeamini kwamba Masumbuko haunaye tena duniani. Ila tu mwanao ndo katisha ise. Kweli, like father is not like son. Yaani yeye atakuwa wa mwisho anadai nafasi yake kwa sababu yeye kazoea kuwa wa mwisho. Leo anasikia katika 10 walioboronga hawapo, anadai. Anataka awe wa mwisho, na kwa hiyo nafasi yake imechukua na mtu mwingine bwana. Shida sana. Tukutane sehemu bwana, sasa kujua nini kiliendelea. Ilikuwaje baada ya mama kumhadithia ukweli kuhusu baba yake kwamba utofauti gani upo kati ya baba na mwanae? Mimi na wewe msikilizaji wote tunajua utofauti uliopo. Baba alikuwa kichwa, alikuwa hapendi kuonewa, alikuwa mtu wa kuitafuta haki yake, alikuwa anakuwa kwanza darasani. Lakini tofauti iliyopo ni kwamba mtoto yeye anakuwa mwisho darasani, ni mtu wa kuonewa, ni mtu wa vurugu, ujinga umemjaa. Lakini mama atamwambia nini mwanae? Kwa sababu inavyoonekana mama hakumjua zaidi baba kuliko sisi ambao tumeweza kutoka naye tangu mwanzo akiwa mtoto mdogo. Hivyo alikuwa anaweza kumjua zaidi. Mama atamwambia nini? Usikose sehemu inayofuata ya simulizi niende wapi ili hali dunia imenichukia.